Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ibada pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba kwa siku ya jana ambapo Tanzania walikuwa uwanjani wakiweza kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia kuelekea kule nchini Qatar. Unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara pia iliweza kusimama kuweza kupisha michuano hiyo. Sasa unafahamu kwamba Tanzania walikuwa wakiweza kuongoza kundi kwa alama 7. Kwenye kundi lao walikuwepo Tanzania wenyewe, walikuwepo Benin, Madagascar pamoja na DRC ya Congo, na mchezo uliopita, mchezo wa awali ule ambapo DRC ya Congo walikuwa nyumbani, waliweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Tanzania, na Tanzania sasa hivi wakaweza kuja nyumbani wakitegemea kwamba watakuja kupata ushindi. Hamasa ilikuwa kubwa kweli kweli, ukiweza kushuhudia viongozi wa serikali pamoja na wadau wa soka wakiweza kuitizama kama Tanzania sehemu ya kuweza kung'ara kwenye mashindano hayo kwa wachezaji wa Tanzania. Sasa mchezo huo uliweza kupigwa majira ya saa 10 na Tanzania wakaweza kushushiwa kipigo kizito. Utazani wameweza kupigwa na nyundo nzito kweli kweli, ukiweza kushuhudia mabao 3-0 na kuweza kuwaweka matatani kwenye kundi lao kuhusiana na safari yao ya kuelekea kule Qatar. Sasa unafahamu sasa hivi kwenye msimamo wa kundi baada ya michezo ya jana, unaambiwa kwamba Benin sasa hivi ana alama 10 baada ya kuweza kumfunga Madagascar jana, na yeye pia Congo ana alama 8 na Tanzania ana alama 7, Madagascar ana alama zake zile zile 3. Sasa hapa kinachoenda kutokea ni kwamba adui muombe njaa. Unafahamu kwamba Benin anakwenda kukutana na Congo. Endapo ikitoka sare ya draw, basi DRC ya Congo na Benin wamepita, ila kama Benin akimfunga na sisi Tanzania tukiweza kushinda kwenye mchezo dhidi ya Madagascar, basi hapo kidogo matumaini yanaweza tukaanza kufikiria kuelekea kule nchini Qatar. Lakini mchezaji wa Tanzania hapa nazungumzia Mbwana SAMATTA. Unafahamu kwamba amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wanategemewa sana kwenye kikosi hicho. Umeweza kushuhudia ubora wake katika kila mashindano. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiitwa kuja kuisaidia Tanzania kuelekea kule kwenye safari za hapa na pale kwenye mashindano tofauti tofauti. Sasa baada ya kipigo cha jana, kipigo kizito mithili ya nyundo kwenye kichwa cha binadamu, unaambiwa kwamba Mbwana SAMATTA ameweza kuisusa timu ya taifa. Unaambiwa kama kuna tetesi kwamba Mbwana Ali SAMATTA huenda ikawa ndiyo tournament yake, yani michezo yake ya mwisho kuweza kushiriki ndani ya kikosi cha Tanzania, na unaambiwa kwamba hii yote imeweza kuchagizwa na matokeo walioweza kuyapata kwa siku ya jana. Kwa hiyo SAMATTA, unaambiwa kwamba kwa taarifa za ndani kwamba SAMATTA huenda hii ndio ikawa michezo yake ya mwisho kuweza kushiriki ndani ya Timu ya taifa ya Tanzania kwa kile ambacho kinachodaiwa kwamba toka aanze kushiriki hajapata yale mafanikio ambayo akiweza kuyafikiria kuyapata ndani ya timu ya taifa. Unafahamu kwamba imekuwa ni kawaida kwa wachezaji kuamini kwamba timu zao za taifa huenda zikawa ni chachu ya kuweza kuwasogeza kule ambako wanakokuhitaji kwa kuweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwa upande wa Tanzania ndoto imekuwa ni bado kwa kile ambacho yeye alikifikiria SAMATTA. Kwa hiyo unaambiwa kwamba watu wake wa ndani wanasema kwamba SAMATTA sio siku nyingi atatangaza kuweza kustaafu kuweza kuichezea timu ya taifa ya Tanzania. Unadhani kwamba SAMATTA